E bwana, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ya Paula akiwa na mtoto wa Fahyma na Rayvanny, yani Paula akiwa na mtoto wa ex wake na aliyekuwa adui yake mkubwa Fahyma. Hatari kweli kweli, akiwa na mtoto wa ex wake Rayvanny na aliyekuwa adui yake mkubwa Fahyma, ambao kwa sasa wameshapatana na kila kitu kiko bulbul, wanapendana wenyewe na nini, safi kabisa. Wanapendana wenyewe na nini, safi kabisa. Unaona bwana, yale mauadui adui wameazika, sasa hivi wako safi. Na yes, wale wataalamu wa kusoma lips, sio rips, wale wataalamu wa kusoma lips tayari wamejua kila ambacho Paula bwana alikuwa anakizungumza kwa mtoto. Ni Paula alikuwa anamuuliza mtoto kwamba do you want to marry Amara or Naya? Na dogo akasema I don't know. Paula akasema you don't know, marry Amara. Unaona bwana, marry Amara. So hapa watu wanabadilisha tu sentence na nini. Wengine wanasema do you want to marry Amara, wengine wanasema kwamba I want you to marry Amara, lakini wengine wanasema kwamba wengine wanasema kwamba I want you to marry Amara, mwingine anasema kwamba you are going to marry Amara or Naya. So kila mmoja ana ibuka na sentence yake, lakini maana ni moja, kwamba Paula anamuuliza dogo kuwa atamuoa Amara, kwa sababu si unajua tena Paula alimposti udogo kwa mara ya kwanza kabisa na watu tukagundua kwamba ugomvi umeisha. Ni alimposti udogo akiwa na Marioo na kudai kwamba huyu dogo bwana Fahyma, naomba uwe mkwe wa mtoto wangu. Yani huyu Jaydan amuoe Amara. Kwa sababu kwamba kama umechoka upweke, umechoka kunyanyasika na mahusiano au una ndoto ya kuwa na mke au mume mzungu, karibu kwenye page yetu. Okay. Kwa sababu kwamba hawezi kumuoa Amara, maana Paula kamdeti babake, atakuwaje mkwe wake? Hiyo haiwezekani. Wala kwamba hivyo wewe Paula, hicho unachokifanya unamvua nguo Marioo, hufai kuwa mke. Anasema kwamba labda kama umemroga. Hapa naona kama Paula amezingua big time, kuonekana sivyo yuko safi na Rayvanny. Akaja akasema wow, this is beautiful. Huyu hapa anasema kwamba wow, so nice. Ila Paula bwana kajinga sana. I love this moment. Huyu anasema kwamba unampenda Amara au Naya? Paula nampenda na roho ya kipekee. Wambea tuko hoi. Tangu zamani Paula anampenda mno Jaydan. Anasema mambo tuyapendayo, mtu na mama mdogo wake, mtu na mama mdogo wake. Anasema wapendane wao, naona raha mie. Mashallah, umoja ni nguvu, tengano udhaifu. Mungu awatangulia, awaondolee hasadi za waja, muishi kwa upendo inshallah. Anasema the boys brushing. Anasema furaha yenu ikizidi, furaha yenu izidi kudumu. Paula, umepata nafasi ya kukutana na Rayvanny kumtumia mtoto sio? Paula, umepata nafasi ya kukutana na Rayvanny kwa kumtumia mtoto sio? Huyu anasema kwamba wow. Huyu anasema kwamba wa kwake anakomwe na midomo ya kwenda. Huyu anasema kwamba kwa hiyo Rayvanny ashaichakaza all night. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto bwana ana chembe chembe za Paula kwa mbali. Huyu anasema mtoto yupo na mama yake wa kambo. Huyu anasema mkwe tunaye na tunatamba naye. I want you to marry Amara, okay? Kwa sababu kwamba Paula anatabasamu nzuri. Mashallah, anasema ewa, I want you to marry Amara, okay? Huyu anasema naona mpo na mwanao. Huyu anasema safi sana, nimeipenda sana hii. Anasema are you want to marry Amara or Naya? Marry Amara. Huyu anasema safi sana, aibu wataona wao wasokuwa na akili. Jaydan na mama yake mdogo, sote twajua miaka ya nyuma kilichotokea. Huyu anasema money located, kwamba money locate me everywhere I go so that I can have peace with everyone. Anasema kwamba Mama Amara, nimesikia umesema you are going to marry Amara or Naya. You don't know, marry Amara. Huyu anasema nice. Nani ameona Luludiva akimbeba Hamisi huko nyuma? Huyu anasema kwamba we naye kwamba wewe dada ukaka mbaye unge Penda kupata mwenza serious. Okay, sasa kwamba ila mama Amara, I want you to marry Amara, okay. Tutakuwa na vibebi cute mbona, kwa sababu kwamba natafuta zile comment za team Paula na vizazi Fahyma sizioni kabisa jamani. Okay, anasema kwamba yupo na mama mkubwa sasa, wakioana na Amara wataitanaje jamani? Maana ni kaka na dada hao. Kwa sababu kwamba you want Mary Amara, you want Mary Amara oh Naya, you don't know Mary Amara, okay. Hadi raha nimependa sana se. Mnashangaa nini wakati aliwahi kumlea? Huyu akaja akasema kwamba mara papu Jaydan anamuoa Amara. Mkiambiwa mtulie hamsikii. Huyu anasema kwamba you want to marry Amara oh Naya, marry Amara. Huyu anasema Paula mtu poa sana, ndio maana ya ku ndo maana kuji ndo maana na kaji na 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 na, na ndo maana ya ndo maana Mmoja anasema kwamba Paula mimi naku Paula nimependa umepatana na Fahyma. Tunaomba please utuani block wote. Tumeshakuwa familia. Kwa sababu kwamba eti you want to marry Amara au Naya, ila Paula. Pa sasa Paula ukipatana na Rayvanny msalimie hivi basi. Kwamba sasa Paula ukipatana na Rayvanny msalimiane hivi basi. Huyu anasema kwamba lakini Watanzania huyu anasema kwamba Amara mdogo wake baba yao wote ni chui. Sasa itakuwaje wakioana? Watu wanaulizana hilo kwamba Amara na Jaydan ni mtu na kaka yake, kwa sababu kwamba upo na mtoto wa kambo sio? Anasema kwamba wao huu ndio urafiki na si kujenga chuki. Amazing God did. Anasema kwamba you want to marry Amara au Naya, you don't know marry Amara. So yes, hapa unaweza ukaona hapo watu.